Na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Waziri Mkuu, vijana, ajira, sera, uratibu na bunge, Jenista Mhagama ametoa muda wa miezi 2 kwa kampuni ya GS1 kukamilisha ujenzi wa barabara ya lami kilomita 13 inayojengwa kutoka Peramiho hadi kijiji cha Morogoro. Kama hawatakamilisha ndani ya muda huo watanyang'anywa mradi na kuchukuliwa hatua za kisheria. Tupate taarifa zaidi, taarifa iliyokusanywa na Godfrey Nilai.
Agizo hilo amelitoa baada ya mkandarasi wa kampuni ya GS Jerry Nyamba kuomba muda wa nyongeza wa miezi 6 ili kukamilisha kazi hiyo ambayo ilitakiwa iwe imekamilika mwezi Juni mwaka huu kulingana na mkataba. Alipohoji sababu ya kutokamilika kwa wakati, mkandarasi amesema kuwa mradi ulisimama kwa sababu ya mvua za masika.
Lakini kwa kweli kuomba extension lami haipo. Sisi nimekwambia tulishawaahidi wananchi tunawapa lami coming mwezi wa 6 mwaka huu, tuliahidi kwamba lami itakuwa tayari. Mwezi wa 6 umefika, lami haipo. Kwa hiyo ukiendelea na utaratibu wa kuomba extension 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 mpaka lini? Fanyeni maamuzi kwamba lami hii angalau inapofika mwezi wa 9 iwe imekamilika. Sasa hizo minor works ndio mnaweza mkaomba hiyo extension, at least wananchi waanze kupita kwenye lami.
Mhandisi Jerry Nyamba amekubaliana na Waziri Jenista Mhagama kuwa hadi kufikia mwezi wa 9 mwaka huu watakuwa wamemaliza kazi ya kumwaga lami.
Mheshimiwa, hatutakuangusha mwezi wa 9, tutahakikisha.
Hey, mwezi wa 9 malizeni hizo kazi ndogo ndogo, angalau zikiongezewa muda sio tatizo, lakini wekeni lami, watu waanze kupita kwenye lami.
Wakati huo huo, Mhagama ameitaka kampuni ya Olam Avivu kuharakisha ujenzi wa madarasa ya shule ya msingi Liganga Silikano inayojengwa kwa ufadhili wa kampuni hiyo. Amesema hata kama ni msaada isiwe kigezo cha kuchelewesha.
Na niwaombe sana Aviv, pamoja na msaada huu waliotoa, wahakikishe jengo hili linaisha haraka iwezekanavyo.
Ofisa mahusiano wa kampuni ya Olam Avivu Flora Patrick amesema mradi huo wa ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa kampuni yake inachangia shilingi milioni 6 na unatekelezwa kwa miaka 2 ambapo umeanza toka mwaka jana. Hata hivyo, watahakikisha wanakamilisha kazi iliyobaki mapema iwezekanavyo.
Na mwaka wa kwanza ni mwaka huu ambao kwa bajeti ya kijiji pamoja na kampuni zote zimeshawasilishwa hadi kumaliza awamu ya kwanza, na awamu ya pili itakuwa ni mwaka 2017 ambapo pia kampuni na kijiji itatakiwa kuchangia ili kuweza kukamilisha mradi huo. Kwa hiyo ni mradi wa miaka 2.
Waziri Jenista Mhagama ambaye ni mbunge wa jimbo la Peramiho ana ziara ya wiki moja jimboni kwake ya kupita kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo inayoendelea kutekelezwa. Geoffrey Nilahi, Channel 10, Ruvuma.